بدر منير وفاق الكمال وبدر.
Msikilizaji, karibu kipindi chetu Wosia wa Mwezi wa Rabiul Awwal. Ndani ya studio tuko naye Ustadh Hamza. Karibu sana Sheikh.
Shukran jazilan. Naam, sasa tuingia katika marhala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueleza daawa yake wazi wazi, baada ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kumwambia fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Na kabla tulikuwa tumeeleza kwamba Mtume alilingania kwa siri na akachukua Darul Arqam ibn Abil Arqam ndio darasa lake ambalo la kuwafundisha maswahaba dini yao. Alipoambiwa inuka ueleze waziwazi, Mtume hakutoka na maswahaba wake, bali maswahaba wakabaki katika marhala ya siri, yeye peke yake ndio akainuka kueleza watu Uislamu ni nini, kueleza watu Mungu ni nani. Na ndio utapata hapa tupata ithbati ya kwamba wale maswahaba walibaki hali ya kuwa waendeleza mambo yao kwa siri ni wakati wa Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar alipopata habari ya kwamba dadake na mume wake wamesilimu, alitoka baada ya kusikia ukhta Fatima na Said ibn Zaidi ni katika as-sabiqina al-awwalina mimman aslamu fi al-marhalati sirriya, akaenda katika Darul Arqam ibn Abil Arqam. Hawa dada yake na bwana yake walikuwa huko wamekaa kwa njia ya siri wafundishana dini yao, na alipokwenda utawapata hawa watu walikuwa kweli wapo katika Darul Arqam ibn Abil Arqam, na ikawa ndio sababu ya kusilimu kwa Umar pia katika mwaka wa 6 min al-bi'thati, toka mtume atumilizwe. Sasa hiki kisa kinatufunza ya kwamba wale Waislamu waliokuwa wamesilimu wao walibaki kwa siri tu, na ndio utapata Umar alipopata habari dada yake amesilimu akatoka akaenda akamtafuta, akampata katika Darul Arqam ibn Abil Arqam, yule ambaye aliyekuwa analingania kwa dhahiri ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na alipoambiwa fasda bima tu'mar, wa kwanza ambaye aliyemfuata ni jamaa zake, kwa sababu Qur'ani imekuja kutueleza ndani ya suratu Shu'ara, wa andhir ashiratakal aqrabin, bimaana waeleze watu wako waziwazi kwamba wewe ni mtumi, kwamba dini ya Kiislamu ndio dini ya haki, kwamba kuna maregeleo kwenda kwa Allah jalla jalaluhu, kwamba kuna kujiandaa na akhera. Ndio utapata aya hii ilipoteremka Mtume Muhammad akawaita Makureishi amma wa khas, akasema ya ma'shara Quraish anqidhu anfusakum minan nari, ya ma'shara Quraish bani Ka'b, ya ma'shara Quraish anqidhu anfusakum minan nari, ya ma'shara bani Ka'b ibn Lu'ay anqidhu anfusakum minan nari, ya ma'shara bani Abd Manaf anqidhu anfusakum minan nari, ya ma'shara bani Hashim anqidhu anfusakum minan nari, ya bani Abd al-Muttalib anqidhu anfusakum minan nari, ya Fatima binta Muhammadin anqidhi nafsaki minan nari, fa inni wallahi ma amliku lakum min Allahi shay'an illa anna lakum rahiman saabulluha bibilaliha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaita jamaa zake kwa am, ya maashara Quraish, kisha akawaita jamaa zake kwa khas, akawa mmoja baada mwingine amwambia kabila lake, jamaa jiokoe na moto, mpaka mwisho akamwambia mwanaye Fatima, jiokoe na moto, mimi siwezi kumilikia jambo lolote mbele ya Allah jalla jalaluhu. Hadithi iko ndani ya Sahih Muslim. Utapata Bwana Mtume hapa akawa ni mwenye kusimama kuongoza jamaa zake, na hii ni mawqif, ni wakati Mtume alipopanda Jabal Safa, kisha kanadi kuwaita watu, watu wakakusanyika, wanaokuja wao na yule ambaye kwamba atakayemtuma mtu aende akamsikia Bwana Mtume Muhammad. Almuhimu ni kwamba walikusanyika watu, ndo akaanza kuwaita ya bani Abdul Muttalibi, ya bani Fihrin, ya bani Luayin, araaitum law akhbartukum anna khaylan bisafi hadha aljabali turidu an tughira alaykum saddaqtumuni qalu na'am qala fa inni nadhirun lakum bayna yadi adhabin shadid. Hapa ndipo pale Abu Lahabi afwan, akamwambia Bwana Mtume Muhammad, tabban laka sairul yawm ama da'awtana illa lihadha. Ndio ikateremka tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Mahalu shahid ni kwamba Mtumi kwanza alipoambiwa atoboe dawa yake, bimaana aeleze wazi, aliwaendea watu wake kwa kuwa Qur'ani imemwambia waandhir ashirataka alaqrabin. Kwanza Waswahili husema mtu jenga lake Paa lake, ujenga kwake, kisha ndio akaenda kajenga nje. Almuhimu likawa ni jambo ambalo kwamba limeenea sasa, na wale ambao kwamba waliokubali walikubali, na wale waliolikataa, akiwa mmoja na Abu Lahabi akimwambia Mtume Muhammad, kuanzia leo wewe umeangamia, yani hakuna jambo lolote ambalo kwamba la kutuambia isipokuwa ni hilo. Shafahamiana. Wengine kuambia sababu ya kurudia mwanzo kulikataa, Makureshi kulikataa hili jambo, walikuwa wanadhania kwamba Mtume ni mmoja katika wale hunafa ambao wanatafuta mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Iko kama yale mauqif ya Zaid ibn Amr ibn Nufail ambaye alikuwa yeye ni mmoja katika aliyedumu katika hunafa za Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha asema kumuhusu Zaid ibn Amr ibn Nufail, ni mzee ametegemeza mgongo wake kwenye Alkaaba akiwaambia watu Makureshi, ma asbaha minkum ahadun ala dini Ibrahima ghairi, mbona nyote mmepondoka hamutaki tena na Nabii Ibrahim isipokuwa mimi peke yangu. Alikuwa tamani ajue namna ya kumwabudu Allah jalla jalaluhu ili aweze kumwabudu kwa upeo wa kumwabudu, lakini akasema sijui. Sasa wengi waliona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lile ambalo analowaeleza huwaeleza kupitia kama huyu Zaid ibn Amri kwa mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wakawa ni wenye kujiziwia mwanzo, lakini wengine wakachukua moja kwa moja ya kwamba huyu Muhammad amekuja na dini nyingine mpya. Ndio kina Abu Lahab akamwambia tabban laka ya Muhammad. Almuhimu, Mtume akaanza kulingania na akawa ulinganizi ule anaolingania kwa wazi yuko chini ya himaya ya Abu Talib, na hali ya kuwa Abu Talib yuko katika dini ya Makureishi, na ndio maana Makureishi walikuwa wana uwezo wa kumwendea Abu Talib kumweleza hali ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumregesha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiendeleze yale ambayo kwamba anaoendelea nayo. Ndio utapata wakimwendea wale waliokataa ule Uislamu ambao Mtume amezoutangaza waziwazi, akimwambia Abu Talib, ya Aba Talib, inna ibna akhika kasaba aliyatana wa aba dinana wa safa alamana wa dhallala abaana fa imma an takufa anna wa imma an takhliya bainana wa bainahu fa innaka ala mithli ma nahnu alayhi min khilafi. Faqala lahum Abu Talib qawlan raqiqan wa raddahum raddan jamilan fansarafu anhu. Kifupi, wakawa wanampitia Abu Talib kumweleza kwamba mkataze Muhammad, mpaka wakafika mahali ambapo kwamba watakufanya exchange ya watoto. Almuhimu ni kwamba Mtume akawa yuendelea na ulinganizi wao. Kisha baada ya hapo ndio sasa ikawa ile kuna ashughulu shaghil kwa wale ambao kwamba waliokuwa wanaelezwa dawa ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaanza kumpiga vita bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wakawa wanabaki na ashughulu shaghil ya kutaka kujua Uislamu wao ni upi. Wale makafiri wanako katika ashughulu shaghil wanasimama kwa khitwa ya kutaka kummaliza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ana shughulu shaghil, jambo lenye kumshughulisha. Muislamu anashughulishwa kutaka kujua dini yake, kuendeleza kutaka kumjua Mola wake, kuendeleza kutaka kuutangaza Uislamu wake, na makafiri wana ashughulu shaghil, jambo la kuwashughulisha namna gani watapanga khitwa ili waweze kuubomoa Uislamu na kuangamiza Uislamu na kuondosha hunu Uislamu katika ala wajhi al-ardh. Ndio wakaja kwa njia kuwaadhibu wale ambao kwamba waliokuwa wamesilimu, wakaja na njia ya kumfanyia sukhria bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine kumwambia ni majnun, wengine kumwambia ni mchawi. Wakaja na njia, kila njia, almuhimu Uislamu usiwe na nguvu, na hali ya kuwa wanajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika Makureish nasaban wa sharafa. Wajua kwamba bwana Mtume Muhammad ndani ya mji wa Maka ni mtoto ambaye kwamba khuluqan wa aqlan wa amanatan wa sidqa. Kila Quraish alikuwa analikubali hili, lakini tutatafuta njia gani ambayo kwamba ya kumaliza bwana Mtume Muhammad, hali ya kuwa wanajua asharifu laysa min asahli alayhi an yaquma maqama sukhriya. Akawa wanatafuta kila neno, ndio watapata baadhi yao wakawa wanamfuata bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa ni mwenye kuzungumza, wakimwambia watu kwamba msimwamini, innahu sabiun kadhibun. Rabia ibn Ubada ad-Daili asema, nimemwona Mtume katika suku Dhil Majaz Akiwaambia ya ayuha nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, na watu wamekusanyika kwake yeye, na nyuma yake kuna mtu ambaye kwamba wadhi alwajhi dhu ghadiratayn, akisema innahu saibun kadhibun. Alikuwa ni ammi yake Abu Lahab. An-Nadhr ibn al-Harith naye akitumia njia nyingine kumuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akikusanya watu ili waje wasikie maneno yake, wasisikie maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuradi ni kwamba mtume asisikiwe tu. Kisha baada ya kwamba amekaa na mkusanyo wa watu, akikaa na wao akiwaeleza, wakimtahadharisha Mungu kwanza, fadhakara fi billahi, akiwatahadharisha watu wake min nikmatillahi, akitahadharisha watu wake kwamba huyo aliokuja, jamaa msimwamini, akiwaeleza watu wake ahadith mulukul furs, huku akijisifu ana wallahi ya ma'ashara Quraish ahsanu hadithan minhu, nina maneno mazuri matamu kuliko Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko Bwana Mtume Muhammad, njoni musikie. Akienda watu wakikusanyika kwake kwa Nadhr ibn Harith, akiwaelezea hadithi za watu wa Fursi, kisha mwenyewe akirudi akisema, lakini mbona Muhammad ana maneno matamu hata kunishinda mimi? Kiufupi, Mtume akapata mikakati mizito kwa makafiri Makureishi. Abu Jahali kwa upande wake, Ummu Jamili kwa upande wake anaweka miba, kina Nadhr ibn Harith ndio hawa, kina Abu Jahali ndio hao, kina Abu Lahabi ndio hao, kila mmoja, Walid ibn Mughira ndio hao, wakisema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn alazim, min alqaryatayn azim. Kila mmoja anakuja na njia yake ya kumkufurisha Bwana Mtume Muhammad asikubalike katika ile da'wa yake ya jahariya. Bali wengine walifika sehemu katika munakasha na mufawadha wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hatufu al-Kaaba ila humfanya mitihani. Siku moja Al-Aswad ibn Abd ibn al-Muttalib wal-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi wa Umayya ibn Khalaf al-Jumahi wal-As ibn Wa'il al-Sami, wakanu dhu asnanin fi qawmihim, walikuwa ni watu ni wazee, ni watu wategemewa. Wakawa wanaambiana twende tufanyeni lile Muhammad alilofanya. Kisha ukimwambia Muhammad, na wewe fanya lile ambalo kwamba sisi tutafanya, tushirikiane katika hizi ibada zetu, sisi tutafanya yako na wewe fanya yetu. Ndio ikateremka ile aya kul ya ayyuhal kafiruna la abudu ma ta'buduna wala antum aabiduna ma a'budu wala ana, mpaka mwisho. Si abudu mnachoabudu wala nyinyi mimi wala nyinyi muabudu mnacho. Ala kulli hal, ikawa ni masrah ambayo kwamba ya ahdath, wanamchunguza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kile anachokifanya. Imamu Ahmad ibn Abi Dharri, Imamu Ahmad amepokea kutoka Abu Dharri sema, awwalu man azhara al-islam sab'a, Rasulullah wa Abu Bakr wa Ammar wa ummuhu Sumayya wa Suhaib wa Bilal wal Miqdad. Fa amma Rasulullah sallallahu famana'ahu Allah bi'ammihi Abi Talib, Mwenyezi Mungu akamhifadhi kwa Abu Talib Bwana Mtume Muhammad alipoanza kueleza dawa kwa dhahiri. Ama Abu Bakr, kilichomfanya yeye ahifadhike ni watu wake. Ama waliobakia wakawa ni wenye kuadhibiwa, wakapewa adhabu iliyokali, wakalazwa juani kama Bilali, kama tunavyoelewa, wakafanyiwa ihana kwa kila njia ambayo kwamba ni ihana, wengine wakauliwa. Soma Sharh Zarqani juzu ya kwanza sahaifa 267 utazipata. Almuhimu ni masala marefu sana ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja kuwaelezea watu, na watu wakapata mitihani wale ambao kwamba waliokuwa na Bwana Mtume Muhammad, na twaelewa kila kitu ambacho kwamba kilichotokea mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na maswahaba, mbona hali imekuwa ngumu kwa kule kuwaelezea kwetu watu Uislamu waziwazi? Ndio Mtume akawaambia, tulieni na mupumue na muwe na subra. Zamani walikuwa watu wakichanwa na vichana vya chuma tena vya moto, lakini hakuna kitu ambacho kwamba kilichoweza kuwageuza kuwatoa katika dini yao. Na nyinyi, wala yamutanna Allahu hadha al-amru hatta yasira ar-rakib min Sanaa ila Hadramut ma yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanamihi walakinakum tastajilun. Tulieni, pumzikeni. Kwa hivyo hii ndiyo da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aliyokuwa akieleza na alieleza kwa muda, na Uislamu ukapata nguvu na mpaka leo ukawa ni wenye kutufikia hapa ambapo kwamba sisi leo tupo, japokuwa twauchezea Uislamu, hatuoni thamani ya Uislamu, lakini maashira samiina, wallahi Uislamu ulikuwa na jaula kubwa, rihla kubwa kwa wale ambao kwamba waliokuwa ni wenye kuutangaza mwanzo mwanzo na mitihani walioyapata wakati wanapotangaza Uislamu, kuno ambao kwamba waliotufikia leo. Lakini leo Uislamu twauchezea, Uislamu twauchezea. Ni masala marefu ambayo kwamba yaliyowafikia wale waliotangaza Uislamu, sio mahali pa kueleza kwa urefu, kwa sababu wakati ni mfupi. Wakati ni mfupi. Watu walinyanyaswa, watu walipigwa, watu walifanywa, waliuliwa, watu walifanywa kila madhila, wakafukuzwa majumbani mwao, wakapelekwa Habasha. Mwisho wafahamu ya kwamba walitolewa Maka wakaenda Madina. Almuhimu na almuradi yote wanaofanya haya ni kwamba Uislamu usiwe na nguvu, na Waislamu walikubaliana na yote ili tu waweze kueleza Uislamu, wakaacha majumba yao. Sisi leo hata mshipa wa nywele hautugonge na Uislamu wetu. Watu wanauchezea, watu wanaupiga vita, watu wanauchangaza kwa njia ambayo kwamba isiyokuwa ya kheri, watu wanaofanyia kila idhlali Uislamu, lakini hata habari hatuna. Ni mangapi leo yafanywa na wasiokuwa Waislamu, na Waislamu wayangalia, wana ile kitu wanaita at-tatbi', at-tatbi', at-tatbi'. Tatbi' ya nini? Wapiga tatbi' na watu ambao kwamba hawamjui Mungu, watu ambao kwamba walimkataa Mungu, watu ambao kwamba walimpiga vita Mungu, wakapiga vita mitumi, wakawaua paka mitumi. Eti tatbi' kwamba yuhtadha bihi, wengine kwamba tuhtadha bihi, at-tatbi'u tuhtadha bihi. La, huu ni Uislamu. Uislamu atakautetewe. Hapa kufika kwetu ulipofika ulielezwa na ukaongozwa na ukadhihirishwa, na ndio waliodhihirisha wakapata mitihani, na ndio sunna ya mitumi wote waliotangulia. Walipodhihirisha Uislamu walipata mitihani, wakapigwa vita, wakaambiwa kila maneno ya kajeli, lakini hawakuacha lao kwa kusemwa na watu, walifanya yao maadamu wameamrishwa na Allah Jalla Jalalu. Almuhimu, huku ndio kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad, na ndio katika dawa ya Bwana Mtume Muhammad ya siri, na ndio hii ni tulivyoeleza dawa ya Bwana Mtume Muhammad kwa jahili. Kwa ufupi tutakomea hapa, tutaacha nafasi ya kuuliza lile ambalo kwamba lina dukuduku na wewe ama la kuchangia pia. Karibuni, kwa sababu hatuwezi kumaliza ikiwa labda kuna mtu ana swali lake tukawa hatukuweza kumsaidia. Shukrani jazilan.
Afwan, shukran sana Sheikh Hamza. Msikilizaji, baada ya darasa letu inshallah nawe pia unayo fursa kuweza kuuliza swali ama maoni kwa Sheikh Hamza, yuko hapa ndani ya studio zetu kwa 0721 108 666 ama 0785 183807.
حبيبي جميل يحب الجمال، وبدر منير وفاق الكمال. حبيبي جميل يحب الجمال، وبدر منير وفاق الكمال، وبدر منير.
Naam, Radio Rahma, halo.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napongeza kipindi na mashehe kutuelimisha na kutupa nasaha ya dini, lakini nasaha peke yake haitoshi.
Naam.
Kiko kitengo mashehe mumekiweka ili Uislamu nao uje utawale, ama ni nasaha tu basi watu waendelee kukaa hivi Uislamu ukichezewa? Kwa ajili Uislamu bila utawala hauwezekani kuwa Uislamu. Utapata maudhi na matawala mengine, shirki, zinaa, uchafu utaenea. Tutafanya nini shehe? Hizi nasaha mnazotupa zitumike kama vile mitume walivyokuwa wakifanya. Mitume walitoa nasaha, walisimama kwenye kukataza munkari na mikono yao wenyewe na wafuasi wao. Sasa ndugu yangu, kiko kitengo mnakiweka tupiganie Uislamu ama ni nasaha tu? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya. Naam Sheikh.
Naam, Moja katika nasaha ni katika upiganiaji wa kuupigania Uislamu. Shafamana, nasaha ndio chanzo cha kuupigania Uislamu.
Naam.
Tunaposema wacha zinaa ni nasaha, si ndio Yusufu?
Kweli.
Tunaposema ende kaswali ni nasaha. Sasa huku ndio kupigania nini?
Naam, Uislamu.
Dini ya Kiislamu, si ndio? Kwa hivyo hii nasaha kwanza nieleweke kwamba ndio silaha ya kupigania mema katika Uislamu, ndio silaha ya kupigania na maovu, kupigana na maovu yanayotendwa katika Uislamu.
Dini.
Na Uislamu utakuja kutawala tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu mwenyewe ametueleza katika Al-Qur'anul Karim, laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi salihun, kwamba tumeshaandika na tumeshafaradhisha na tumeshapitisha katika Zaburi baada ya dhikri ni kwamba ardhi itakuja kutawaliwa na itakuja kurithiwa na watu walio wema, wakikusudiwa nani?
Naam.
Waislamu. Na Qur'ani imekuja sehemu nyingi sana kwamba Waislamu watashinda. Lolote ambalo kwamba unaliona leo lahangaishwa, lahangaika, wananyanyaswa, wanafanywa kila jambo, lakini mwisho wa siku Qur'ani imetuambia wala tahzanu wala tahinu wala tahzanu wa antumul alauna in kuntum mu'minin, lakini kwa sharti muwe ni waumini, musihuzunike wala musiwe na nini, musiwe ni wenye kutwezeka. Yani kwa nini? Nyinyi mtashinda tu, lakini sharti ni kwamba muachane na maovu, muwe watu waumini, watu mlioshika dini, hapo ndipo mtakapo kunini kushinda. Kwa hivyo nasaha tunazozitoa ni kwamba watu waache maovu wafanye mema, kwa sababu hilo ambalo kwamba unalolieleza ili tulipate ni ushindi, na ushindi tutaupata wakati utakapokuwa katika njia ya usawa. Shukran jazila.
Afwan. Radio Rahma, halo. Radio Rahma, halo.
Alo Saif.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wabarakatuh.
Majina naitwa Msud Ali, napiga kutoka Bamburi.
Naam, Sheikh Masud Ali.
Habari za saa hizi wenzetu studio hapo.
Alhamdulillah.
Nampongeza shekhe kwa mawaidha.
Naam.
Alafu nataka kutoa mchango wangu Saif. Mashehe zetu wengi wanapopata nafasi katika platforms hizi wanalalamikia kwamba Uislamu unatwezwa, Uislamu unadharauliwa, Uislamu hivi.
Naam.
There is a lot of negative attributes. Narratives za baadhi ya mashehe wetu zote zinakuwa na negative attributes.
Naam.
Shekhe, katika dunia ziko dini sita kubwa: Islam, Christianity, Buddhism, sijui Sikhs, sijui mabaathi na nani na nani na nani, ziko sita wenyewe wanasema wanaofanya utafiti.
Naam.
Katika sita hizi huwa wanafanya research after every 2 years, na bado inaonekana kwamba Uislamu unaongezeka kwa 1.8%, Makalasinga 1.7%, Hawabaith 1.6%, na wengine waliobakia nukta moja, I mean, 1.5%. Ya mwisho kabisa ni Christianity. Kila wakifanya research after every 2 years inaonekana kuwa Ukristo unaongezeka 1.3. Mimi nakuta tunge raise alarm kama Waislamu wakati mambo yanakuwa mabaya, lakini sisi Uislamu, shekhe, ukiufuatilia katika vyombo hivi vya nani vya kimataifa, Uislamu unaongezeka kwa kasi sana sasa. Kwamba we have no reason to raise alarm kwamba Uislamu unachezewa, Uislamu hivi, Uislamu no, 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 no. Mimi siko katika mawazo, katika maoni hayo. Katika Europe Uislamu unaongezeka kwa kasi kubwa zaidi Ujerumani, ukifuatiwa na
Okay.
Faransa.
Ufaransa na Uingereza. Huko mji mmoja Uingereza kuna misikiti 400 na madrasa 200. Katika mji huu kuna makanisa ambayo hayana watu, wenyewe wanayauza, Waislamu wananunua yale makanisa wanageuza kuwa misikiti.
Yes.
Why are we raising alarm kwamba Uislamu unachezewa, Uislamu hivi? Kuna wakati mwingine Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna, msikiti Musa Majengo alikuwa marehemu Rogo akizungumzia masuala haya, lots of his comments zilikuwa ni attributes, negative attributes, kwamba tunachezewa, sijui huwa Waislamu makafiri, wa Wakristo, wa hivi wa hivi.
Naam.
Nikamwambia ndugu yangu Rogo, mimi nina shemegi yangu alikuwa kafiri akasilimu, ameolewa na kakaangu. Sasa ukiniambia sisi tuue makafiri, tumwambie huyu bibi akaanze na wazazi wake kule awaue, au shemegi yangu ende akawaue wakwe zake kule.
Makosa.
Haiwezekani.
Kweli Uislamu tulinyanyaswa, tulipewa kipindi kigumu wenzetu waliotangulia na nini na nini, lakini kisha hapa sasa hivi sisi tumeachiwa, tunafanya mambo yetu yote tunavyotaka. Tunaadhini kwa spika, tuna maulidi, tuna nini, shughuli zote za Kiislamu
Alhamdulillah.
Naam.
hawatuingilia, ingawaje wao ndio wengi, kwa taifa hili linaongozwa Kiislamu. Allah arham Rogo aliniambia, kwa hivyo sasa sisi tupake hina na wanja kwa sababu mambo yanakwenda sawa sawa. Ndio majibu aliyonijibu hiyo. Yuko bwana mmoja naye kafariki vile vile, alimwambia shekhe, wewe baada ya darasa limekwisha, shekhe wewe kila ukipanda juu ya mimbari wewe wazungumza kuua, kufanyaje kufanyaje, huna darasa jingine?
Oho, okay.
Akamwambia yule bwana kwamba na wewe basi panda kwenye mimbari uzungumze mambo ya harusi, maanake mimi yangu mimi nazungumza kuua.
Subhanallah.
Mbona tunakuwa hivi? Mbona tunakuwa hivi? Shekhe, Uislamu unafanya vizuri sana worldwide, unafanya vizuri sana sana sana,
Alhamdulillah.
Okay.
kiasi kwamba tungereza alam kama ilikuwa sisi ndio tunaongezeka 1.3, tukataka kujua itakuwa vipi, kwa nini inakuwa hivi, kwa nini you are doing very very well.
Naam. Okay.
Ni kuboresha tu hii hali, na wanafanya sana wenzetu, especially Europe wanafanya sana kuiboresha hii hali.
Inshallah. Naam.
Watu shekhe Europe wanasilimu, huwezi kuamini wewe ukifuatilia habari hizi.
Mwenyezi Mungu ajalie tu wengi inshallah.
Mbona tuna raise alamu hivi?
Aha.
Mbona kuna watu wengine nafsi zao dhaifu, ukimwambia Uislamu unazorota unafanya hivi, yeye ndo anabweteka kabisa, anaona kumbe Uislamu hivi. Yeye mwenyewe Muislamu lakini anabweteka.
Okay. Okay.
Tukizungumza mambo positive tutawapa wale ambao bado wako nyuma, wajejua kuta kumbe sisi tunafanya vizuri, mbona sisi tumeachwa nyuma?
Aha. Kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, shukran sana. Tukitokea sehemu za Bamburi. Radio Rahma, halo.
Hello Radio Rahma, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Ile Shamte kutoka Bamburi.
Naam, Sheikh Shamte.
Kwanza nampongeza shekhe wetu kwa mawaidha yake ambayo ya kupendeza, na sisi nia yetu ni kutiana moyo, tusirudishane nyuma.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Sasa mimi niko hapa, sisi wenyewe huu Uislamu tuuchezea chezea wenyewe kivipi? Kwamba utawekwa usimamie msikiti pale, ulipiwe mshahara ya imamu na muadhini, utakuwa ukiwapa nusu nusu au kwa siku unazotaka. Hivi sikuchezea wenyewe. Yule mtu utamfunga na msikiti pale, lakini uwe wamtesa kwa pesa zake, na wewe ushapaa hiyo pesa. Kwa nini humu?
Aha.
Hivi ndio sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tuharibu Uislamu, lakini Uislamu uko mzuri bwana.
Okay.
Mtu kukaa pale kwa kuswalisha, lakini wewe ukawa habari huna, waona bora ni mtese huyu, mimi nifanye yangu ninayotaka.
Aha.
Haya hayapendezi kabisa.
Okay.
Yangu ni hayo. Salamu alaikum.
Inshallah. Shukran sana Sheikh Shamte ndani ya Bamburi kule. Radio Rahma, halo.
Sefu na shehe hapo, Uislamu kweli unakuwa ulimwengu mwingi kwa hisabu, lakini hatuangalii Uislamu kwa hisabu, tunaangalia sheria ya Mungu inafuatwa wapi, ndio Uislamu.
Naam.
Uislamu si watu kuvaa makanzu na kubadilisha majina, hamna hilo. Uislamu ni sheria ya Mungu na usawa mahali unatumika.
Okay.
Unaona bana, ndugu yangu. Kwa hivyo wale wanaoridhika kukaa chini ya mitume yote ilikataa kukaa chini ya ukafiri, ilikuwa inapambana na ukafiri, inaondoa ukafiri, inatawalisha hukumullah.
Okay.
Hii ndio Uislamu.
Bila shaka. Haya, sawa sawa. Shukran Sheikh Thabit. Wacha tupokee mwingine kisha Sheikh tutakuwa na Wa alaikum salam wa rahmatullahi kansela vai.
Salamu alaykum wa barakatuh. Sheikh Seif Mujahid, Baba Kansela Vae Vangatuni.
Naam. Naam bwana, karibu.
Napongeza kipindi na niko chini ya maji, na shekhe aendelee, tufanye pia ijtimai, tufanye pia jitihadi pia za huko mashambani.
Aha.
Mashekhe wetu na sisi pia binadamu tujitolee. Shukran, jazakallahu khair. Tuende nalo.
Inshallah. Shukran sana. Radio Rahma, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam jana Sheikh za Pingo.
Jana sheba zifunguni. Shekhe, jazakallah khair, baada alkhair jannatu naim. Salieni mtume jamani.
Allahumma salli sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Allahumma salli wa sallam, salli ala habibaka yuhibbu. Bana Sefu, ukimaliza kipindi ipige ile someni maulidi nyuma tusirudi. Bwana Shekhe, mimi nina swali moja moja haraka upesi inshallah, jazakallah khair.
Ehe.
Huyu anayefanya birthday nyumbani kwake, watoto wafanyia birthday, watoto wetu zote tunawafanyia birthday, lakini hili la kuswali la birthday ya mtume huwa tuipinga pinga.
Kweli.
Na huyu anayemuona tajiri ambaye apenda birthday, apenda maulidi, akajifanya yeye apenda maulidi, akamwona tajiri ambaye hapendi maulidi akajifanya yeye hapendi maulidi kwa sababu ya maslahi yake. Je, tuweza kumuita mnafiki? Wa jazakallah khair.
Shukran. Naam Sheikh.
Naam, kwanza ndugu yetu aliyosema Uislamu waingia katika watu waingia katika Uislamu kwa wingi, na naam ni ukweli, kwa sababu hii bishara Mungu alileta. Hakuna watu wanaoingia katika dini na kubadilisha dini kama wanaobadilisha dini kuingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu asema waraita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Shafahamiana, bishara ipo katika Al-Quran. Mpaka wenyewe sasa mabadri na mapasta wenyewe ndani ya Faransa, nakumbuka nilisoma mahali pamoja, walikuwa wanapanga mikakati namna gani watazuia watu kuingia katika Uislamu. Shafahamiana, lakini jambo ambalo haliwezekani. Kila siku vitendo vyao wenyewe ndivyo vinavyowaingiza wao katika Uislamu. Hao maadui wa Uislamu, vitendo vyao wenyewe ndio huingiza watu katika nini? Uislamu. Na sisi vitendo vyetu vyenyewe ndio vitakavyotukimbiza wakimbiza watu katika Uislamu ama kuingiza watu katika Uislamu. Tukifanya matendo mabaya watu watakimbia katika Uislamu.
Naam.
Tukiwa ni watu wenye muamala mzuri watu wataingia katika nini?
Uislamu.
Uislamu. Kwa hivyo vitendo vya maadui ndio wafanya maadui wakaingia katika Uislamu, na vitendo sisi wetu Waislamu huenda vikawafanya watu wakaukata Uislamu ama watu wakaukubali nini? Uislamu.
Uislamu.
Kwa hivyo kwanza tujitengeze katika mandharia yetu ili watu waingie katika Uislamu. Almuhimu watu kuingia katika Uislamu, bishara ipo na Mungu ameieleza, na wataingia mpaka kuingia wote watamalizika. Ulimwengu utakuwa wa Kiislamu mwisho wa siku kama tulivyoeleza katika nini? Al-Quran Karim.
Naam.
Tuje katika kijana Jebe kwamba mtu huipeleka mahali fulani kwa sababu ya mtu fulani na yeye hapendi maulidi. Kwanza maulidi tufahamu ni wasila tu.
Naam.
Shafahamiana, si ibada, ni wasila tu.
Aha.
Shafahamiana, na halifanyi mtu kuambiwa mnafiki kwa sababu ya nini?
Maulid.
La.
Naam.
Ametaka mwenyewe faala wasala, na hataki faala wasala. Amekubali leo kwenda kwa Sefu kwa sababu na haja na Sefu, wacha nimpatilize kwa njia hii, ni faala wasala pia nini?
Naam.
Ni mwenyewe tu, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba haliko katika mikakati ya ibada, yako katika mikakati ya wasila, kudhihirisha mahaba yako kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad.
Bwana Mtume.
Na ni jambo kuna ikhtilafu ya wanazuoni wenyewe wanavyoeleza, na anayesoma faala wasala, asiyesoma pia faala wasala, ila sote ni nani? Ni Waislamu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Shukran jazila.
Inshallah. Sheikh, naona muda hauna tena inshallah.
Naam. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu ambao kwamba tumeyasikia na kuyatendea kazi.
Amin.
Inshallah khair baba.
Afwan inshallah. Shukran sana msikilizaji. Maasalam.
فاق نور الهلال.